Sisi kwenye dini zetu, haswa dini yangu ya Kiislamu, mimi ni sio vizuri na si vibaya na haifai familia kuiweka katika mitandao ya kijamii. Umeelewa? Sisi kwenye Uislamu mwanamke amepewa thamani kubwa sana. Kubwa kubwa sana, ndio ubavu wetu, ndio starehe zetu, lakini mbora ni yule mwenye kumficha mke wake. Kwa hiyo mimi huwezi kuja kuona familia iko kwenye mtandao kabisa, haiwezi kuja kutokea.
Yes, bwana habari gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV kutoka Tambuu Motors. Mbele yako ni mkurugenzi ama mmiliki halali wa Tambuu Motors, moja kati ya makampuni bora kabisa kwenye uuzaji wa magari. Kuna stori nyingi ambazo tumepanga kuzungumza naye, lakini kubwa zaidi kuhusiana na uchambuzi wa gari fulani hivi ambalo limechukua taswira siku ya jana. Bwana MWIJAKU bwana aliweza kumnunulia mke wake gari fulani, nikasema wacha nimtafute moja kati ya watu ambao wanafahamu sana kuhusiana na masuala mazima ya magari, atuambie mtazamo wake upoje na lile gari ni gari la design gani, yani gari ambalo kwa muonekano wa kawaida mtu akilimiliki ni mtu wa design gani. Sheikh Issa Tambuu, asalamu alaykum.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mambo yanaenda?
Mambo mazuri, namshukuru Allah. Wazima wa afya. Lakini tusio wazima, hata vile ambavyo tunavyoviomba Mwenyezi Mungu anatujalia afya njema. Anatujalia yale mambo mazuri yote anaweza kutupatia, kwa sababu mwisho wa siku tunatakiwa tumuombe sana Mwenyezi Mungu afya njema, kwa sababu anaweza akakupa kila kitu lakini akakunyima afya. Kwa hiyo ukinyimwa afya vyovyote vile huwezi kuvifurahia. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana hata kwa afya anayotupa, tunamshukuru zaidi ya.
Sawa, maneno yamekuwa ni mengi sana. Watu wanasema unaposti sana hela. Kwa nini inakuwa hivi?
Sasa unajua watu wanashindwa kuelewa. Kwanza kuposti hela si vibaya. Si vibaya kwa sheria zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hata si vibaya kwa sheria zetu za dini ya Kiislamu. Umeelewa? Kwa hiyo neema alizokupa Allah kuzionesha si vibaya. Neema ambazo alikupa Mwenyezi Mungu kuzionesha si vibaya. Umeelewa? Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu anatujalia afya, anatujalia vipato. Kuonesha neema yake si vibaya. Na ametuambia zitangazeni neema ambazo unazowajalia. Lakini inategemea sio unazionyesha katika njia gani. Unazionyesha kwa njia ya kuonesha watu kuwanyanyasa na kufanya kama ria fulani, yani unajisifu na jinini. Lakini unajionyesha katika njia gani? Ukiangalia mimi posti zangu zozote, hata kama nimeshika pesa mimi, ni kumuonyesha kwamba tukimtegemea Mwenyezi Mungu anaweza akakujalia chochote kile ambacho unakiomba. Tuvute subra, tumuombe yeye ndo mkusudiwa wa haja zetu zote, lakini hata mwisho wa siku akitupatia tuendelee kumshukuru yeye. Ukisoma mimi posti zangu. Kwa ili unielewe kwanza, mimi lazima uwe na elimu. Una elimu ya dunia mpaka na ya akhera ndio utanielewa. Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu amesema hadha min fadhil rabbi, yani neema hii ni neema ya kwangu mimi. Kwa hiyo mimi kuielezea sio kitu kibaya. Kwa hiyo kuposti fedha sio kitu kibaya, lakini pia kikubwa ni kutaka sikuaminika kwenye jamii. Unajua sisi tunafanya biashara ya magari. Biashara ya magari inahitaji uaminike sana sana. Mtu anakutumia milioni 15, milioni 20. Sheikh kama hajakuona una chochote kile, kitu kinakuwa ni ngumu. Lakini mimi ni watu ambao wamekuwa wakinitumia pesa kabisa, hawajawahi kufika kwangu wala hawajawahi kuniona. Unaona tu kwenye mtandao, hii sabana gari ya nimeipenda milioni 20 naijia kesho, umeona? Kwa hiyo fikiria mtu anakupa milioni 20 kakuamini kiasi gani. Kwa hiyo sisi tunafanya kuwaaminisha na wao na tunaweza tukafanya kazi, lakini ni watu ambao tumenyooka sana sana sana. Na mimi naishukuru Jeshi la Polisi Tanzania, limekuwa linatulinda sisi na mali zetu. Kwa hiyo tumekuwa kuhusu usalama na tuna shida wa hilo. Wanafanya kazi vizuri, wanatulinda sisi wananchi na mali zetu. Kwa hiyo mimi sina mashaka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio maana kumbe hata Doto Magari imekuwa ni mara nyingi sana huwa anaonyesha pesa ovyo.
Aya, ni hivyo. Kwa hiyo kutengeneza uaminifu, lakini hakuna kitu chochote. Na ukiangalia kuna sehemu gani ambapo tumezungumza kitu kibaya, labda tumesema wewe sisi tuna pesa wewe hauna, wapi tumezungumza? Au tumeweka kwa unatakiwa angalie picha yangu nimeweka, lakini shika chini kuna maudhui yangu nimezungumza kitu gani? Umenielewa? Kuangalia nilichokizungumza na pesa utaona ni kitu ambacho ni kizuri, ni kuhusiana na yote kutafuta kheri tu za Mwenyezi Mungu, lakini hamna kitu kibaya kabisa.
Sawa, nimekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia historia yako ya maisha. Umeshatoa part 1 na part 2. Nimekutana na komenti nyingi, lakini nyingi zaidi zinasema kwamba story ni fupi.
Kwanza mimi nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Yaani mimi naona hata shukrani naoitoa ni kama haitoshi, kwa sababu nimekuwa ni mtu ambaye nikifanya kitu chochote kinapokelewa kwa ukubwa. Sio kwa ukubwa tu, kwa nguvu kubwa, yani watu wanakipenda. Kwa sababu unajua mimi sio msanii. Mimi sio mtu wa celebrate yoyote. Mimi nafanya biashara tu ya magari. Lakini ukiona unafanya jambo lako watu wanaliunga mkono, wanalipokea vizuri, ni kitu cha kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, afu pia unawashukuru wale ambao wanalipokea. Kwa hiyo wanatumia bando lao, wanatumia muda wao, wanatumia simu zao, wanatumia kila kitu chao kusoma story ambayo inanihusu mimi.
Kwa hilo kwangu ni kubwa sana, nawashukuru sana na nawaahidi sitoa angusha, lakini nataka niwaambie ile ni story yangu ya kweli kabisa, na nimeanza part 1 na niliakaa tu nikasema ngoja ni share kitu fulani nione je watu watakipokeaje. Lakini namshukuru Mungu imekuwa na mapokeo makubwa sana. Ukiangalia ni zaidi ya like 10,000, na kwa sababu ukiona umepost tu picha na 10,000 na imefanya vizuri. Ina watu wa maoni zaidi ya 900 800 nadhani eh. Kwa ukiona kitu umekiweka lakini kipata watu wa maoni 900 800 ni kitu kikubwa sana. Lakini jingine wamelalamika, wanasema story ni fupi. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Kwanza nadhani Instagram wana limitation ya maneno yale Kwa ya kuandika.
Kuandika.
Kwa hiyo mimi natamani niandike lirefu zaidi ili No, kwa siku moja siwezi, lakini tutumie muda mfupi, yani tuweze kufika mpaka hapa nilipo, kwa sababu lengo langu mimi nataka watu waone nilitoka sehemu gani, nikaja sehemu gani, nikafika hapa sehemu gani, kwa sababu upande wa pili wengine wanasema maneno mengi, bwana yule mshirikina mchawi.
Malize kwa siku moja.
Sasa mimi nataka nionyeshe kwamba ukimtegemea Mwenyezi Mungu Allah anakupa bila hisabu, na siku zote ukimtegemea Mwenyezi Mungu lazima watatokea watu watasema yule ni mchawi, anauza madawa ya kulevya, lakini kumbe ni mtu ambaye umeamua sasa uwe pamoja upande wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikawauliza leo, jamani tufanyeje? Tuwe tuna posti mbili au tuwe tuna posti moja kwa siku? Na alhamdulillah nashukuru kila mtu amekuja amesema tuposti posti mbili. Kwa hiyo kuanzia kesho tutakuwa tuna posti moja mbili, tuna posti mbili mbili ili kidogo tu tuende kwa spidi.
Umezungumzia swala la ushirikina, nimekutana na post comment moja kwenye ile part 1. Kuna mtu akasema mganga wako ulimpatia Morogoro, bila shaka tulikuwa umeiona hiyo comment. Ni kweli ama tusubiri part 3 na zingine nyingi zinazofuata?
Tusubirie tu, lakini unajua ni sisi wa Afrika hasa tuna jamii ambayo imeamini sana ushirikina. Na mimi ndo maana napenda sana kuwasihi watu kutoka kwenye posti zangu, napenda sana tujitahidi tuwe katika watu wa Mwenyezi Mungu, tuwe upande wa Mwenyezi Mungu. Ukichagua maisha yako upande wa Mwenyezi Mungu utafanikiwa hapa duniani, lakini hata kesho akhera. Ukichagua maisha ya hapa duniani utafanikiwa kwa muda mfupi tu. Utafanikiwa miaka 5 au 6, lakini mwisho wa siku utashuka, kwa sababu utapanda kwa kasi, lakini ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu anasema utaporomoka kwa kasi. Kwa hiyo kumtegemea Mwenyezi Mungu ni kitu kizuri sana, lakini mwisho wa siku tutafuatilia historia, tutaangalia inafanya vizuri kiasi gani, ilikuwaje mpaka tukafikia huko. Yeah.
Kuna kitu ambacho huwa kinatusumbua sana vijana ama vijana wetu. Na nimeona tawiko kwako kipo. Mtu anasomea taaluma fulani anakuja kufanya kazi sehemu fulani. Hii inasababishwa na nini? Angalia kwako, angalia na vijana wengi nchini Tanzania.
Unajua janga la ajira ni la dunia nzima, sio Tanzania tu. Ukiangalia dunia nzima haina uwezo wa kuajiri watoto wanaomaliza masomo. Kwa hiyo sasa ni wewe mwenyewe utakapoamua kujiamulia kwamba mimi nataka nifanye nini baada ya kumaliza shule. Lakini pia sasa unajua sisi tu tunafanya jitihada, lakini kila maisha ya binadamu Mwenyezi Mungu ndo amekukadiria, amekupangia Allah. Yaani wewe unafikiri mimi nataka kuwa daktari, lakini Mwenyezi Mungu sasa amesema wewe huwezi kuwa daktari, utakuwa mfanya biashara, au hapana, wewe huwezi kuwa daktari, utakuwa mwalimu. Umeelewa? Kwa kila kitu ni vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekukadiria kiwe. Sisi tunafanyaga jitihada, lakini ya mbele anayajua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaona mimi nitaka niwe fundi umeme nini na nini, lakini mwisho wa siku hamna kabisa.
Za magari.
Sija kufanya kabisa hiyo biashara, sijawahi kabisa. Yaani nifanyaga siku mbili, lakini inanisaidia kwa namna moja ama vingine, kwa sababu mimi kwenye upande wa nyumba zangu mimi masuala ya umeme namalizaga mimi mwenyewe. Najua naelekeza nini. Kwa hivyo sio mbaya, naona namna gani elimu inaweza kukusaidia hata kama si kwa sasa hivi, lakini hata kwa baadaye inaweza kukusaidia.
Kifupi, hujawahi kujuta kupoteza muda kusomea?
Sijawahi. Inanisaidia sana. Ya vitu vingi najua kwenye mambo ya umeme. Hata nikiwa site najua tufundi kanunue hichi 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 tufanye kazi.
Lakini dhamira kubwa ni nini ya kuweka historia yako kwenye mtandao wa kijamii?
Kwanza mimi nataka watu wajifundishe. Cha kwanza kabisa nataka wajifundishe watu kwamba mtu anaweza akatoka zero lakini akaja akapata riziki ya kula yeye, familia na hata jamii inayomzunguka. Hatujafikia utajiri huo wa kujisifia kama mimi tajiri, hapana, lakini tuna uwezo wa kula, kulalisha familia zetu, kuwasaidia ndugu zako, kusaidia hata wale ambao wanakuzunguka wanakuomba. Kwa hiyo kidogo hilo tunataka tuwashare na wengine waweze kuona.
Sawa, mi nasema kwamba tusubirie hizo pati zingine zinazofuata, lakini ni unahisi itafika lini urefu wake?
Sasa inategemea namna tutakavyokuwa tunaiposti. Inaweza kaenda hata wiki mbili.
Wiki mbili.
Lakini nadhani sasa mimi ni mtu ambaye napenda sana kusikiliza maoni ya watu. Wakichoka wakisema achana na mimi naacha na kazi zangu, kwa sababu unajua hata kuwa type ni kazi. Unatumia kwa sababu ni kitu ambacho unakifikiria kichwani. Kwa hiyo unatumia karibia nusu saa au dakika 40 kuandika. Kwa kama wataona bana Issa unatuzingua tuelewe, basi tutaendelea kupostiana vichekesho vyetu na Doto, tutapostiana magari, maisha yaendelee. Lakini tumefanya tu kama chombeza tu. Unajua akaunti yangu imekuwa inafuatwa na watu wengi sana. Ukiangalia dashboard yangu ina watu milioni 800,000. Kwa kushare vitu vya kukumbushana mambo ya Mungu sio vibaya. Yeah.
Issa, ukimwona mwanamume anamnunulia mwanamke wake ama mkewe gari, Kipi ambacho kinakuingia kichwani?
Ni vizuri kwa sababu wanawake ni mapambo yetu ya nyumbani, na si vibaya mke wako, mpenzi wako, ukamfanyia kitu ambacho kile kitamfurahisha. Kumnunulia zawadi ni vizuri zaidi na ni jambo zuri sana sana sana.
Ya kuona akifanya.
Inshallah. Sasa unajua siku ni dini zetu, hasa dini yangu ya Kiislamu mimi ni sio vizuri na si vibaya na haifai familia kuiweka katika mitandao ya kijamii. Umeelewa? Sisi kwenye Uislamu mwanamke amepewa thamani kubwa sana. Kubwa kubwa sana, ndo ubavu wetu, ndo starehe zetu, lakini mbora ni yule mwenye kumficha mke wake. Kwa hiyo mimi huwezi kuja kuona familia iko kwenye mtandao kabisa, haiwezi kuja kutokea.
Kwa hiyo yule mwanaume mwenzako afu Muislamu anaswali swala tano ambaye anaenda kwenye mtandao anamuonesha mkewe hasa amemnunulia gari, kila mtu anaona, ili tafsiri yake nini kidini?
Kisheria ya dini haifai, lakini tumekuwa tuna kasumba ya kwamba watu sasa siku hizi dunia imetushika, tunapenda kutumia sana tunapenda kufuata ya dunia kuliko ya dini zetu zilivyotuelekeza. Kumpa zawadi mke wako ni kitu kizuri sana, lakini unaweza ukafanya tu wewe nyumbani, wewe na mke wako ikawa vizuri zaidi. Kutangazia umma sidhani kama labda unataka kuinspire mke wako si vibaya pia, lakini sasa sheria zetu za dini zinatukataza. Umeelewa eh? Haya, kwa hiyo labda kama utafuata sheria vizuri sasa inavyotaka hutoweza sasa.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu jana ndugu yako bwana MWIJAKU DC, mmoja wa wanafamilia wa Clown FM alifanya hicho kitendo kwenye mitandao, aliposti mtandao wake wa Instagram akaita waandishi, amemnunulia gari mkewe. Kwanza nilitaka nipate maoni yako kile ambacho amekifanya Kiislamu kimekaje?
Kumnunulia zawadi mke wako ni kitu kizuri, nimekuambia, narudia kusema kwamba umemfanya awe na furaha. Na dini yetu ya Kiislamu imetuelekeza tuishi na wanawake zetu kwa wema kabisa, na ikitokea tumeshindwana ndo tuachane kwa wema. Kwa hiyo alichokifanya MWIJAKU ni kitu kizuri, kumuonesha mke wake anampenda, anamthamini, ndio maana akamletea zawadi. Mimi nampa big up bwana Mwemba, umetisha safi sana. Lakini sasa mengine nataka tufuate sheria zetu zinasemaje, namna yani tusitoke nje ya dini, kwa sababu kama yeye ni muumini wa Kiislamu tunaongozwa na sheria nzuri, zipo vizuri, atazisoma na nadhani akitumia zile zitakuwa vizuri zaidi, lakini akafanya kitu kizuri sana sana. Yeah.
Sawa, Issa Tambuu amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanahudumu kwenye idara hii ya magari kwa muda mrefu sana. Unajua magari mengi sana. Gari ambalo MWIJAKU amemnunulia mkewe ni Mazda CX-5 ya 2005 kama sikosei. Nataka nifahamu kwa ufahamu wako, lile ni gari la design gani? Ni halali kwa muonekano MWIJAKU akimpa mkewe, ama unahisi labda angefanya kama Doto Magari alimpa mkewe IST?
No, ile ni Mazda CX-5 gari 2014 2015. Ni moja ya magari mazuri sana na yanafanya vizuri pia hata kwa ukanda wetu sisi wa Tanzania. Bahati mbaya tulikuwa tumezoea kuona makampuni yale ambayo yamekuwa maarufu. Siku hizi Watanzania wameelimika, Mazda wameipokea vizuri sana. Ni gari nzuri kwa wanawake, hasa wanawake inawapendeza sana. Ni gari ya diesel CC 2100. Sisi Tambuu Motors tunayo ya kuanzia 2012, 13 mpaka na 14 mpaka na 15 kama ile alompa MWIJAKU mke wake. Ni gari nzuri sana na wakaribisha na wasitishike. Mwemba tu kama kawaida yake pale kaongeza sifuri milioni 50 na nini, kaongeza tu sifuri.
Kawaida ni shilingi ngapi?
Lakini sisi tunayo, tunakuuza milioni 33,500,000 mpaka na usajili tunakufanyia. Kwa hiyo karibuni sana, Mwemba asiwatishe milioni 50 mkakimbia. Jamani hatuwezi. No, no, no. Mwemba kawaida yake anapenda kuongeza sifuri, lakini si vibaya kufanya jamii ishtuke kidogo, lakini karibuni sana Tambuu Motors, tunayo ile gari na inauzwa milioni 33,500,000. Tunazo nyingi sana, wakaribie. Yeah.
Sawa, tumalize kwa wateja wako, watu wote ambao kila kukicha wanapenda kile ambacho huwa unakifanya. Watu ambao labda walitamani kuja kununua magari kwa Issa Tambuu, waambie lolote lile.
Mimi kwanza nawashukuru, nimekuwa ni mtu ambaye napenda sana kutoa shukurani kwa sababu ukiona watu wanakusupport wanakuunga mkono, haujawapa pesa wengine huwajui. Ni kitu kikubwa sana, natakiwa washukuru sana sana sana. Mimi narudisha shukurani zangu, asanteni sana sana. Naona hata shukurani nawapa ni kama vile haitoshi, lakini mimi nataka niwaambie, nawakaribisha sana Tambuu Motors. Tunazo magari ya kila aina na bei zetu ni rafiki sana. Ni kila mtu anaiweza, kila mtu anaweza kuimudu. Lakini pia tunakufanya wewe mshikaji wetu unakuwa rafiki, sio mteja, tukitoka hapo unakuwa familia yetu, tunapiga story, tunashauriana. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana na asanteni sana kwa kutuunga mkono Tambuu Motors.
Shukrani sana.
Shukrani.
Bwana ni mkurugenzi wa Tambuu Motors, mmoja kati ya makampuni bora kabisa ya uuzaji magari ambayo yanapatikana hapa maeneo ya Kinondoni Studio. Fuatilie kunako mitandao ya kijamii, Instagram anajulikana kwa jina la Issa Tambuu na TikTok jina hilo hilo na YouTube jina hilo hilo. Mengi tumezungumza, lakini nikwambie tu usisahau kuacha comment yako kwa chini hapo. Thanks for watching.